Homecoming, okay. Kwanza ilikuwa sasa narudi nyumbani au nakuja nyumbani au mcheza kwao au si, kwa sababu nilitaka tu kitu ambacho kitahusiana na nyumbani yani, kwa sababu Zanzibar ndo kwetu na nakuja huku kila siku hivyo. Kwa hiyo mpaka tunafikia kwenye Zuchu Homecoming, nadhani pia inspiration za watu waliopita kwamba ukirudi nyumbani kwenu it's like homecoming, you know, na si jina geni kwa watu. Ukitaka kusema ni kitu kipya sasa, ina maana hata promotion yake kidogo inaweza ikawa na ugumu. Kwa hiyo tukafikia mwafaka, nadhani tulikaa watu wengi sana pale, tukaanza kuongea, tukaanza kupeana ushauri, kwa tukafikia mwafaka Zuchu Homecoming na Zantel ndo jina zuri.
Zuchu Homecoming na Zantel. Nini sasa kipo huku nyumbani Zanzibar kinachokuja kutokea ndani ya Zuchu?
Yani so far tutaenda kuangaza kila kitu. Unajua mpaka kufikia kwenye ile hatua ya show, ile siku ya show, hapa katikati watu wataona vitu vingi sana. Tuna tourism, yani tutaenda kwenye vivutio vya utalii, tutaenda kutembelea sijui kaburi la Bi Kidude, tutagusa kwenye sekta ya sanaa kama hiyo tumetangaza pale, kuna induction kama seminar ya wasanii. Kwa natumai mpaka tunavyofikia ile siku ya tukio ile, tutakuwa hapa katikati tumefanya vitu vingi sana.
Zuchu, ulisema kwamba asilimia ambayo itapatikana ni kwa ajili ya kuwasaidia soba ambao wameathirika na madawa ya kulevya. Umefanya kitu cha tofauti pia kiasi kidogo. Then pia kitu gani kingine ulikiwaza pama asilimia ikipatikana unaweza kufanya?
Sio kwa sasa, ila kwa mbele nitatangaza baadaye, kwa sababu sasa hivi focus ni hii Zuchu Homecoming. Lakini kwa nini niliwaza sober houses? Mimi ni mzaliwa wa Zanzibar, nimekulia Zanzibar. Zanzibar kwenye mtaa, kama una nyumba 10, at least nyumba 5 zina mwathirika wa madawa. Umenielewa? Mimi binafsi nina marafiki zangu ambao wamelost, wengine wamekufa, ni wadogo, walikuwa na ndoto lakini zimekufa kutokana na madawa. You understand? Na kwa nini nimetaka tupeleke asilimia kwenye sober houses? Kwenye janga kubwa kama hilo, facilities ama vituo vya kusaidia vinakuwa siku zote havitoshi. Kama vile shule ambavyo au hospitali ambavyo hazitoshi. Na kwenye vitu kama hivyo inazidi kuwa havitoshi kwa sababu mara nyingi hivi ni vitu vya watu binafsi. Kwa hiyo kwenda kusaidia hizi sober houses ni kuokoa vijana walio wengi ambao wameathirika na madawa. Na nadhani kabla ya kwenda kuwasaidia, Mheshimiwa Tabia alisema tuna siku ambayo ya kwenda kuwatembelea kwanza hizo sober houses karibia 4, kwenda kujua changamoto zao, waeleze story zao na wenyewe. Unajua na wao wana story. Ili kumkomboa kijana mwingine, kumpa message kwamba huyu amefikaje mpaka kafikia hapa, inabidi pia atoe story. Kwa hiyo nadhani tuna hiyo siku ya kwenda kuwatembelea, kujua changamoto zao, alafu sasa wakishaleta, tushachua zile changamoto zao, show imeshaisha, tushapiga mahesabu, 10% ni lazima iende kwa wale sober houses, na tutaenda kupeleka vifaa ambavyo watavihitaji au uhitaji wao utakuwa ni nini.
Sawa, Zuchu umekuwa ukisaidia sana nyumbani Zanzibar. Juzi tumetoka kuwasaidia mama ambao hawajiwezi, wapo katika mazingira kidogo magumu. Ile project ni kwa Zanzibar tu ama na kwa mikoa mingine?
Kwa mikoa mingine definitely, lakini tu nilianzia nyumbani kwa sababu Zanzibar mzunguko wa pesa kwa wafanyabiashara wadogo unakuwa si mwingi. Unakuta mtu anauza urojo kwa siku faida yake 3,000. Unaijua 3,000? Huyo mtu anakuwa na watoto wanaosoma, ale wale watoto. Huyo mtu ana sacrifice vitu vingi sana. Yaani anaacha vitu vingi sana kujifanyia kwa ajili tu ya kubalance yale maisha. Kwa hiyo nikasema acha nianze na ninapopajua kuna uhitaji. Kipindi tunavyoendelea, kwa sababu kama ukishafungua jarada kama lile sasa hivi kwenye email yangu kumejaa watu ambao wanasema okay, kuna mtu fulani ana shida yuko mtaa fulani, then after huko tunaenda na kwengine.
Wakati mama anatoa speech, Mama Khadija Kopa alilia afu kamfuta machozi. Ulikuwa una feel nini ile?
Yani, it just yani kama ni faraja, kwa sababu unaona kama mama ameweza kuguswa vile, imagine yule ambaye alikuwa na uhitaji. Unaelewa? Kwa hiyo yani inakuwa kama faraja pia. Kwamba kwa sababu yale machozi yalikuwa ni machozi ya furaha, mtu yuko emotional, anaona binti yake anasaidia mama mwingine na yeye anajua ugumu tulivyohangaika hivyo mpaka kufikia hapa.
Nyumba ndogo kule umejishauri, yani ule Uswahili OG. Yani ulichunguza, ulimdokeza mama, hebu niongeze vionjo, ama ilikuwa kwa?
Haya maisha yapo mitaani, tunayaona, tunayasikia, sio kitu kipya. Unajua ile ilikuwa ni Yani ni nyimbo ya kuchekesha. Kwa hiyo usipo portray ile video kwa mtindo ule, sidhani kama ingeeleweka sana, unaelewa? Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa picture kamili, lakini sema nimechunguza, sijachunguza chochote, ni just maisha yapo mtaani tunayaona, Uswahili unavyofanywa tunaujua. Mimi mwenyewe ni Mswahili, mimi nimekulia Zanzibar kwa Alinatu, yani huku kunaitwa ng'ambo. Yani unaelewa, sio uzunguni. Kwa sababu alafu da nimekulia Mwananyamala, wewe Mwananyamala unaijua. Kwa hiyo mimi kilichonisaidia hapa katikati nikapata na kauzungu kidogo ni hizi shule ambazo mamangu alijipapatua kunipeleka. Lakini baada ya hapo mimi nimekulia Uswazi kabisa, Uswahilini chokolo kule. Kwa hayo maisha eti mtu kamfungia mtu mziki kumchamba, vitu vya kawaida sana.
Sana.
Yaani sio naweza, ni vitu vya kawaida tunaviona yani.
Zuchu, kuna swali lazima nikuulize. Moja kati ya hit song zako kwenye EP ni Ashua, alafu mpaka leo video hatujaona. Kwa nini?
Yaani watu wengi wananiuliza swali, lakini they should wait. Kuna I hope mimi na Mbosso tutafanikiwa kufanya project nyingine ambayo sasa hiyo video yake nahisi itakava hadi machozi ya Ashua.
Okay, cha mwisho cha kumalizia kuhusiana na hii.
Niseme tu nimekuja na Zuchu Homecoming na Zantel, narudi nyumbani. Show itakuwa tarehe 21 uwanja wa Amani. Natoa hamasa kwa Wazanzibari na ambao pia si Wazanzibari wanaotaka kuja kwa wingi, tujae, tuburudike. Na pia nitoe hamasa kwa mashirika ya taasisi za binafsi za kiserikali kutushika mkono kwenye hili tamasha, kwa sababu ndo kijana wao wa Kitanzania, naomba support. Yeah. So ndo hivyo, tusubirie tu hiyo siku tu enjoy, I think.
Hivi leo na cover ya Gigy ya Hasara.
Niliona kwa nini Gigy, lakini sasa yani alitoa, mimi nilichopenda yani alikuwa anaimba kutokea kwenye mtima wa moyo, na Gigy kila siku akikutana na mimi ananiambia ni Hasara ndo nyimbo yake.
Yule ulifurahi sana.
Sana, nilicheka sana. Yaani unajua Gigy anafurahishaga tu.
Okay, thank you.
Thank you so much.